Hoye! Hebu sogeni hapo katikati, kwa sababu ukisikia Mwabukusi anaanza, maana yake waandaaji wa mkutano Dr. Slaa pamoja na timu yake wanakaribia kuanza. Naomba wote kule, wote kule sogeni hapa katikati ili wengine watakapokuja sasa kazi ianze rasmi. Ndugu zangu, jana tulikuwa Tarime Nyamongo. Tumekuja asubuhi kwa ajili ya kuonyesha solidarity ya mkutano huu. Ndicho kilichonileta hapa. Na mimi leo na kazi moja ya kumsifu DP World. Ni msela, ana akili kuliko wabunge wenu. Anakuambia tufanye mkataba wa shamba lako. Anakutengenezea mkataba, unasema huu shamba lako nitalichukua milele na milele. Na wewe ukasema amen. Wewe uliyesema amen ndo mjinga. Juzi juzi United Arab Emirates UAE wamesaini mkataba na Kongo wa kuchimba madini ya thamani ya bilioni 1.9 dola za Kimarekani. Wiki hii walienda Kenya wakasaini mkataba na makubaliano na Rais Ruto wa kufanya biashara. Waarabu wanaangalia miaka 100, miaka 200 mbele ya wajukuu zao wataishije. Wabunge wenu wanaangalia 2025 watapata wapi pesa ya uchaguzi. Unapokuwa na viongozi mawazo yao ni uchaguzi na sio kizazi kinachokuja, bado kidogo figo zenu zitasainiwa kuuzwa China. Rosemary amesema hapa, soko la Afrika Mashariki na Kati zaidi ya watu milioni 400. Tanzania ina pwani ndefu, ina ziwa Victoria linaunganisha nchi tatu, ina Tanganyika linaunganisha nchi tatu, ina Nyasa linaunganisha nchi mbili. Anakuja mgeni anakusainisha mikataba ya kumiliki lojistiki zote katika maziwa yako, na wewe unasema, anakwambia nataka mkataba mimi na wewe uwe wa milele na milele, na wewe unasema amen. Mjinga sio yule aliyekuja kukusainisha, mjinga ni wewe uliyeshindwa kufanya tathmini ya kiuchumi. Mafuta yanafika mwisho. Ulaya imeweka target ya kutumia magari ya umeme. Sweden wataanza mwisho wa kutumia magari ya mafuta ni 2025. Waarabu wanaona uchumi wao unakwenda mwisho, wanaanza kutafuta uchumi duniani kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Mbunge wako aliyeiba kura akaingia bungeni, badala ya kufanya tathmini ya miaka 100 mbele, anakuja kumfanya Mwarabu wewe kuwa mbadala wa uchumi wake na mtoto wako aendelee kuwa dereva bodaboda. Ujinga. Sasa nyie mtawalaumu, mimi siwalaumu, wajanja hao. Wajanja ni wabepari. Wanapokuja kwenye vikao vya kibiashara wanaangalia miaka 100 mbele, wenzenu wanaangalia kupata toyo za kuwasaidia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mtapigwa men. Kongo inategemea bandari hii, Zambia inategemea bandari hii. Unakuja kuingia mkataba wa ajabu. Na sisi hatupigi vita mgeni kuwa mwekezaji, Tunapiga vita mikataba ya kihuni ambayo haina maslahi katika nchi yetu. Na iko hivi, zimeanza chokochoko. Na mimi naomba ili niongee, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kila mara nchi hii, kila mara, na hii wanaogopa kusema, mimi nasema, mimi siishi kuwa mbunge, mimi naishi kuwa mtu mwema. Hakuna watu wataligawa taifa hili kwa udini kama CCM. Tumempinga Magufuli miaka 5. Wabunge wamepigwa risasi, wamefungwa viongozi, tumekimbia nchi, tumenyang'anywa pesa. Hamtukusema tunampinga Magufuli kwa sababu ya dini yake. Leo tunasema serikali ya Samia imefanya makosa, mnasema tunampinga kwa sababu ya dini. Sikiliza wewe, hautatu blackmail kwa sababu ya dini. Tutasimamia ukweli, tutavunja huo mpaka wa ujinga wa dini. Kikwete wakati anatawala, Waislamu nisikilizeni na mnisikilize kwa makini. Mashehe wengi waliwekwa ndani wakati wa Kikwete, wengi wamekuja kuondolewa wakati wa Samia. Wakati wanawekwa ndani hamkusema Kikwete ni mdini, kwa sababu Kikwete alikuwa ni Muislamu. Angekuwa mashehe wamewekwa ndani, Mkristo akiwa ni rais, nchi hii ingekuwa ni mahali pabaya leo. Kipindi cha uchaguzi mkuu, wakati katibu mkuu wetu wakati huo Dr. Slaa anapigania urais, mlianzisha kitu kinaitwa kura ya maslahi. Na mimi niliongea bungeni, wakaniomba nisiongee tena. Mkadanganywa kupitia dini. Dini gani hiyo wanaodanganyia? Hawa watu wanaodanganya tunakula nao kitimoto mtaani. Hawa wanaongea dini wanapotaka utawala hawamjui Mungu yoyote hawa. Leo tunasema huu mkataba ni mbovu, haufai. Mnapita mnasema hawa wanampinga kwa sababu ya udini. Tulimpinga Magufuli, Magufuli alikuwa ni Muislamu. Tulimpinga Mkapa, Mkapa alikuwa ni Muislamu. Sikiliza, hatuwezi kuwa watumwa kwa propaganda za kijinga. Acheni wizi man. Unajiuliza kwa nini kila anapotawala Muislamu ndio propaganda ya udini inazaliwa? Mnataka kutufanya watumwa, na hatuwezi kuwa watumwa hiyo propaganda. Ukiiba tutasema we mwizi. Dini gani? Tunasema mmesaini mkataba mbovu, mnampinga kwa sababu ya dini. Acha ujinga wewe. Leo kuna watu wametishwa hapa, eti wachungaji wameogopa kuja, eti wakija hapa wataonekana ni Chadema. Kuliko utunze dini yako ukapuuza haki, ni bora ukawa mpagani ukalinda haki. Mpagani haki ana heri kuliko watakuwepo wacheza disco wengi kuliko wachungaji na mashehe. Mbinguni kutakuwako na masela wengi kuliko hao watu fake. Nyinyi mmetuambia mbinguni kuna barabara ya lami. Nyinyi mmetuambia mbinguni kuna barabara ya lami, kuna barabara ya dhahabu. Si mje mpiganie haki mfe, tuwakuta uzunguni mbinguni. Watumishi gani hawa?
People, hey. Eti hata nikisema people zinoma, acha iwe noma hapa katibu mkuu. Tunaendaje hivi? Eti tunaanza kuchukua tahadhari. Eti unasikia hilo ukisema litagawa watu. Lipi? Mmesaini mkataba vibaya. Hatuchukii wawekezaji. Rekebisheni mambo. Kama huo mkataba ni mzuri, mnaupigiaje debe nchi nzima? Mmeanza lini kupigia debe mikataba? Mbona Wabariki hamkuupigia debe? Mbona Vodacom wakati naingia nchini hamkupigia debe? Mmeanza lini hiyo tabia ya kusema hichi ni kizuri, hichi ni kibaya? Lini mmeanza? Na nyie wananchi nyie, maombi yangu kwa Mungu sio maisha yenu yabadilike, hali yenu izidi kuwa mbaya mpate akili. Hali yenu izidi kuwa mbaya mpate akili. Viongozi hawa wamefanya kila wanaloweza. Tumejitahidi kwa kila tunavyoweza. Angalia tena leo wamekutana meza moja hapa. Mbatia hapa amefanyiwa fitina, wamenyang'anywa chama. Mheshimiwa Dr. Slaa, Mungu akubariki sana ulivyosema, wakitaka na ubalozi wachukue. Wachukue. Sikiliza Arusha. Oh, sikiliza Temeke. Sikiliza Temeke, dhambi kubwa na mbaya kuliko zote duniani ni uoga. Na Waislamu ni waombe sana. Waombe sana. Msitetee mtu kwa sababu ya ushungi na kanzu. Teteeni mtu kwa sababu ya haki. Wakristo ni waombe sana. Msitetee mtu kwa sababu ya ukolo, ya kola ya uchungaji. Teteeni mtu kwa sababu ya haki. Narudia tena, hawa wanaokuja kuwaambia habari ya udini, tena kama ni Waislamu, mimi ni Mkristo nakula kitimoto, huwa tunakula nao kitimoto wengine. Hawamjui Mungu, hawaijui maandiko, hawaijui haki. Wangekuwa wanaijua haki, wasingechonganisha watu kwa sababu ya udini. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Ongeza makofi mengi mengi. Asante studio. Makofi mengi mengi tafadhali kwa Mheshimiwa Lema.